Bana noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, na leo nakukutanisha na miongoni mwa watu ambao wana sauti nyororo, mtu akiongea, mtu akiimba lazima uelewe. Anaitwa Baraka the Prince. Kutana na Baraka the Prince huyu hapa, anakuaje?
Haina noma man, haina noma kabisa.
Mzuka Shwanga.
Shwari kabisa.
Challenge kidogo nataka nikupe. Nitakutajia jina la msanii afu utaniambia ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia huyo msanii.
Yeah.
Tuanze na Diamond Platnumz,
Focus. Yeah. Focus sana. Afu focus tu na planners, jamani, mtu ambaye ana plan tu. Yeah. Sana. Anajua nini anahitaji.
Harmonize,
Even focus. Yeah.
Alikiba,
Focus.
Zuchu,
Focus. Wanafanya vizuri, so yeah. Wasanii wote ambao wanafanya vizuri, that means wako na focus na nini wanataka, unajua. Yeah.
Gigy Money.
I don't know.
Na ujifunzi kitu.
No comment, yeah.
Hamna kitu chochote ambacho unajifunza.
No comment.
Baraka the Prince,
Focus and everything.
focus and everything.
Yaani hapa kwa Baraka mimi naona kila kitu, yeah. Yeah.
Okay. Nitakupa challenge nyingine. Nataka uniambie ni kazi gani ya mwanaume ambayo hawezi kuifanya mwanamke?
Ni kazi gani ya mwanaume ambaye
Hawezi kuifanya mwanamke.
sikufanya mwanamke? Kwa mimi ninavyoamini, kwanza hata kimaadili, yani majukumu ya kifamilia yale ambayo ni mazito. Au unamaanisha nini? Yaani unamaanisha mwanamke hata dem mtu wa kawaida na date au
Yaani mtu yoyote mwenye jinsia ya kike, yaani ni kazi gani ambayo yaani wewe unaifanya lakini hawezi kuifanya?
mimi naweza kuifanya yeye hawezi kuifanya. Bro, wanawake wa siku hizi, wanawake wa siku hizi wanafanya kila kitu unajua. So ndio maana nawaza nini ambacho mwanaume anaweza kufanya mwanamke hawezi kufanya. Kitu ambacho mimi naweza kukifanya mwanamke hawezi kukifanya. Nadhani hawezi man, hawezi nini? Hawezi kuwa mwanaume tu, hawezi yani.
Au kile
Hiyo nadhani ndio kitu kigumu sana. Hawezi kubadilika kutoka kwenye mwanamke na kuwa mwanaume, yani as men ilivyo. Yeah. Yani hata kama atabadilika, huyo atakuwa tayari ni kilema, yani hawezi kuwa kama mimi, unajua mimi nimekamilika. Yeah, hicho ndio kitu ambacho hawezi, yani haiwezekani.
Yeah. Okay.
Lakini vitu vingine vyote mimi nadhani siku hizi wanawake wanaweza kuvifanya. Kama sasa hivi tuna rais mwanamke, hamna kitu ambacho mwanamke hawezi kufanya.
Okay.
Naamini hivyo.
Ni staili gani ambayo unaipenda ukiwa unafanya mapenzi?
No comment.
Kwamba hamna staili au?
No comment. Yo, sana.
Okay. Nataka uniambie ni njia ipi ambayo unaitumia ukiwa na mke wako anakuchiti ama mpenzi wako anakuchiti?
Kumwacha tu.
Unaachana naye.
Basi.
Nataka unihadisie historia ambayo ya kisa chako kibaya ambacho ilikufundisha kitu kizuri sana katika maisha yako. Historia mbaya ambayo ulikutana nayo ikakufundisha kitu kizuri sana kwenye maisha yako.
Termination contract yangu na Sony Music. Yeah, ndio hiyo tu ndio ambayo ilikuwa ni mbaya, lakini pia ilinifunza jambo. Yeah. Yeah.
Okay. Swali la mwisho, ushauri wako kwa vijana. Hebu naomba washauri vijana. Najua umepitia vitu vingi mpaka ukaingia kufuga hadi samaki, ukaingia kufanya kilimo. Najua kuna vitu vingi umejifunza. Hebu ongea na vijana washauri.
Vijana tusiogope kutry chochote kile ambacho yani unaona kabisa ndoto yako. Kama mtu unapambania mafanikio na unapambania kufikia malengo yako, tusiogope kutry anything ambacho kiko safe. Unajua sio kila kitu kujaribu. Kitu ambacho unaona kabisa hakina madhara, haudhulumu, hauibi, haufanyi chochote. Tusiwe waoga kujaribu. Vijana tumekuwa ni waoga sana. Tunaona sasa mimi bana brother man hivi, mimi bwana ni superstar, mimi bwana na a lot of fans. Nitawezaje kuwa mkulima, nitawezaje kwenda kufuga samaki? Tuangalie engo tofauti tofauti na tusipende kuwa na kipato, tusitegemee kipato kutoka sehemu moja.
Tuangalie njia mbadala ya ukiwa ujue na capital, ukiwa yani income inatoka sehemu nyingi nyingi, nadhani hata vitu vingine nao vinakuwa virahisi. So focus na mipango yao, makini sana unatakiwa na kujaribu na kufanya, sio kuwa na mipango tu ambayo haijaribiki.
Mm.